Haki yetu! Haki yetu! Jitoni oye! Boda boda oye! Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu! Ulimwengu uone leo. Kina mama hawa watu wanalia. Jamani, watu wanalia. Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu! Barabara! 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 Na amani!
Maeneo ya nani Jitoni hapa Nyali Ndogo, tumeona kuna demonstration fulani hapa inaweza kufanyika hapa and tungependa kujua chanzo kuu ni nini kuhusu hii maandamano. Tuko hapa na mzee mmoja Omar ndo atakuwa anajaribu kutuelezea nini ambayo inaweza kuendelea hapa. Ujambo mzee?
Nashukuru ndugu yangu. Majina naitwa Omar Alwi Masara. Mimi ni mkazi wa Jomvu Jitoni, mimi ni mkazi wa eneo hili la Nyali Ndogo. Madhumuni ya kuweka mkutano huu ni kwamba sisi tunanyanyaswa. Vijana wetu hawa wa bodaboda kukinyesha hakuendeki. Tuko na mama wakina mboga, tuko na watu kutoka Mwasama. Hii barabara ni kubwa, hii barabara inapita mambo mengi. Kilio chetu sisi, hebu angalia wewe, kilio chetu sisi, angalia mboga zinaingia maji, kumeoza kwa ajili ya matope na mvua. Kwa hivyo sisi lengo letu hatukuja hapa kutukana mtu wala hatukuja hapa kutukana yote. Sisi lengo letu tunataka ulimwengu uone, ulimwengu uone vile vile kuko. Angalia vijana hawa wote hawana raha, watafanya kazi wapi? Hapa kuna watoto wanaenda skuli, watu wa bodaboda wenyewe wanategemewa nyumbani. Hii si haki hii. Na maji hapa kunapita maji yanatoka Miritini yanapita hapa yanaenda Jomvu Kuu, yanapita hapa yanaenda Changamwe, yanaenda mpaka town. Wakazi wa huku wanunua maji na magari yale ya water buza. Mpaka lini sisi eh? Hapa tumeona tumechoka, tumechoka roho, tumechoka sana tena. Wajua afadhali Waswahili wasema mficha uchi hazai. Hawa wakazi wote hapa wamechoka katika eneo la hili la Nyali Ndogo, Jitoni, Jomvu.
Naam, kwa majina naitwa Ustadha Halima, ni mkazi wa hapa Jitoni. Mimi pia ni mmoja katika wale wanaoathirika na hii barabara. Mimi niko na shule ya watoto wale ambao hawana uwezo, iko hapa barabarani. Watoto saa zote wako barabarani. Haya magari yakipita, picha zote sisi tuko nazo hapa. Magari yanaanguka barabarani, lori zinaanguka barabarani. Kuna nyumba mbili kwa sasa hivi zote zimegongwa na magari na nyumba zimebomolewa, na hatari yake sisi tunaechelea. Hii barabara ikiendelea kuwa hivi kutatokezea maafa hapa, kwa sababu ilikuwa kinga yake Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu hakukinga wale watu wakatoka pale ndani, wale watu sasa hivi wangekuwa walikufa na wangekuwa walizikwa, na hizo nyumba ziligongwa na magari, na mpaka sasa hivi pia hizo nyumba, wenye zile nyumba hawajalipwa. Kwa hivyo nyumba ziko hivyo hivyo, inasababisha hasara kubwa sana hii barabara. Sasa hivi nyumba za gongwa na mwisho watu ndio watakaokuja kufa hapo ndani ya hizo nyumba. Tunaiomba serikali kwa unyenyekevu waweze kutusaidia hii barabara iweze kurekebishika, iweze isiache kutatiza shughuli za kila siku hapa. Asanteni.
Na naitwa Haidar Omar Kagonzi, mkazi wa hapa Jitoni, Nyali Ndogo.
Na nyinyi njooni msiwe mbali, sogeni
Kitu cha kwanza ni mambo ya maji. Mambo ya maji, kuna mitaro ilichimbwa hapa kote hapa kwenda mpaka juu, lakini maji unapata okay, chimbwe haijaingiza maji. Watu wa hapa wanateseka na maji.
Sana sana
Maji wananunua ni maji yale ya budidoza ambayo una tangi moja ni almost 3000 ndio ije mwagwe hapa, alafu wale wadogodogo wanachukua shilingi 30 kwa chombo ile ya 20 liters.
hivi
Kwa hivyo tunaona tumewachwa nyuma, hatuna viongozi, tumesaulika hapa Nyali Ndogo. Barabara hii ilikuja ikakwama pale, ikikwama pale gari na bodaboda zote kupita hapa kama kumenyesha hakuendeki hapa.
Inabidi unawacha pikipiki kule, unapiga na mguu hapa kwenda hivi. Mama pengine ni mgonjwa, mama anataka kuzaa, kupeleka hospitali kule inakuwa shida kabisa. Unaona? Kwa hivyo we are appealing to the leaders. Wabunge wako wapi? Mbunge wa hapa, MCA, aangalie hii kilio hapa, ajaribu kupigana na hii mambo ya hapa. Maji, barabara hii nusu ambayo imebaki hapa iwe inaweza kumalizwa, watu wa hapa Nyali Ndogo na Jomvu at least wao pia wajisikie wako nyumbani.
Mimi kwa majina naitwa Sofia Ibrahim. Tumechoka na hii barabara kabisa. Kila siku watoto kwenda shule ni shida. Watoto wetu kama wanasoma huku, sisi waishi kama kule. Watoto siku ile ambao watakuja skuli mvua imenyesha, kupita pahali hakuna. Tumesaulika kabisa. Sisi twapiga kura kila siku, sisi ni kura kila saa, sisi tuko huku mara huku kampeni, hakuna mbunge wala kansela wala nini. Maji shida, kama huna 20 yako hukunwi maji. Wewe kama hivi, mimi mama sina mume, nipike viazi, nipike sambusa, na leo hii haijanunuliwa, maji sina, nitaenda wapi? Watoto skuli kwenda, mvua imenyesha, pengine nimepata kibarua huko mbele Miritini, nitapita na wapi? Hakuna. Kwa hivyo jamani, twalia sisi tumeteseka, tumeteseka na hii barabara kabisa.
Kwa majina naitwa Guyo M Guyo, mimi mkaaji wa hapa Jomvu, na mimi ninazungumza nikisema ya kwamba hii Jomvu yetu sub county ina shida, na shida ya kwanza kama nilivyotangulia wenzangu ni mambo ya barabara. Barabara, tunashukuru serikali yetu iliyoingia ya Kenya Kwanza ikasema nino uongozi ni mashinani. Ndio maana leo tuko hapa tunazungumza shida zetu, na sisi tunaunga mkono serikali kikamilifu ya kusema ya kwamba sisi tunasema ya kwamba hii barabara yetu iliachwa kwa sababu mipangilio, lakini sasa shida ni kwamba biashara za vijana za kina mama haziendi kwa sababu mvua ikinyesha kazi, vijana wetu kazi ni bodaboda. Mvua ikinyesha bodaboda hazifanyi kazi, vijana wetu wanakuwa hawana kazi, waende wapi? Tufanye nini? Sisi kilio chetu ni kwamba hii barabara kama hawana nafasi ya kutengeneza, angalau waje tuwekee hata kama ni murram, vijana wetu waweze kudhibiti kufanya kazi. Ikawa lami watatufanyia mwaka gani, lakini sisi tunataka hii barabara itengenezwe. Maji sisi tunaletewa maji ambayo maji haitumiki, lakini sisi tunaletewa hapa kila siku, na pipe ziko hapa zimewekwa, maji unasikia inafunguliwa inaenda mahali fulani mahali fulani, wakaaji wa hapa hawapati maji safi. Sisi tunaomba serikali yetu tukufu, sisi tunaunga mkono iwe pamoja na sisi, isikie kilio chetu leo. Sisi vijana wetu hapa waweze kupata kazi, sisi wakina mama zetu waweze kufanya biashara zao kikamilifu, wazee wetu pia nao waweze kufanya biashara zao kikamilifu. Sisi tunaambiwa ya kwamba barabara hii haiwezi tengenezwa bila, inasimamiwa na vikundi. Vikundi vinasimamia barabara, barabara ya serikali, lakini inasimamiwa na vikundi. Sisi watu wakishakuwa hapa, mtu akishashikwa na maradhi ya kuhara hawezi pewa dawa, anaambiwa mpaka awe amejisajili kwa kikundi ndio apewe dawa. Chanjo za watoto mpaka mtu awe amejisajili na kikundi ndio apate chanjo. Sisi hiyo tumechoka. Sisi tunaomba serikali yetu tukufu hii leo hii isikie kilio chetu sisi hapa Jomvu Sub County. Yule ambaye atakuwa pamoja na sisi kushirikiana na sisi, tutashirikiana na yeye. Yule ambaye hana haja ya kushirikiana na sisi, sisi nasi tutaachana naye. Leo hii nasema asante.
Majina ni Lennox Mwandango. Barabara hii, mkutano huu hasa ni hususan barabara. Barabara hii imesababisha mambo kadhaa ambayo ni muhimu sana kwa mwananchi. Jambo la kwanza ni insecurity. Barabara hii mvua inaponyesha, mvua inasababisha maporomoko na magari haitembei, watu wananyang'anywa katika zile magari. Jambo la tatu, la pili na la tatu ni mambo na bidhaa dukani. Bidhaa zimeenda kupanda kwa sababu wao wana maduka, wenye biashara inabidi watumie njia zingine za bidhaa ziwafikie madukani, na katika hiyo hali bidhaa zinapanda. Kwa hivyo tunanunua kama ni sukari tunainunua mara mbili, kama ni maziwa tunanunua mara mbili. Sababu ya nini? Barabara. Jambo lingine, Bwana, naomba tuko na waheshimiwa hapa ambao wanasimamia hii mambo ya taa nini nini. Insecurity imechangiwa pia na mambo ya taa. Usiku hii barabara ni giza, watu wananyang'anywa vitu hapa. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba wale ambao ni waheshimiwa wote, na barabara hii pia ilifunguliwa na Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto akiwa naibu wa rais 2018, na alilaunch, kibao iko kule pale Leba pale, alilaunch. Kwa hivyo tunaomba ujumbe huu umfikie Bwana Rais kwa sababu ni barabara yake alilaunch. Barabara hii haijatengenezwa kuanzia hiyo wakati mpaka leo hii. Walikuja wakakongura hapa wakatuwekea matope. Sasa magari inakwama, wananchi hawatembei, kazini hatuendi. Mvua ikinyesha watu wanaibiwa, wanaporwa vitu kwa sababu imeleta insecurity. Bwana Rais, tunakuomba mahali huko usikie ujumbe, na ukisikia tafadhali twakuomba, kama uliachilia pesa barabara na ulisema mambo ni matatu.
matatu,
Kwa hivyo kama Bwana Rais ulisema mambo ni matatu, tunataka tuone mambo matatu ikitimia. Kama contractor alikula pesa, basi mambo ni matatu ikufikie.
ifike kwako ujumbe rais,
Na kama contractor kula pesa ni serikali, tunakuomba Bwana Rais, sisi wananchi wanalia na tumechoka kwamba hii barabara itengenezwe. Tunakuomba Bwana Rais, mahali huko usikie kilio cha wananchi hao walikupigia kura. Hii Jomvu ilikupigia kura, hata mimi nilikuwa mmoja wao, nimekuangushia kura yangu. Mombasa this time ilikupigia kura Bwana Rais. Bwana Rais, tunakuomba usitusahau. Hii barabara imetuchosha Bwana Rais. Barabara hii ni barabara ya kura, lakini ni barabara kuu, ni barabara diversion ya highway. Hii barabara ndio ya kwanza ilikuwa inaunganisha Mombasa na Nairobi. Kenyatta alipitia hapa Bwana Rais. Hii barabara inafaa kuheshimiwa. Ile barabara haikuwepo, hii ndio ilikuweko Bwana Rais. Na tunakuomba Bwana Rais, saa hii chukua hatua ya haraka, mvua El Nino inakuja. Inapokuja majumba ya watu itaporomoshwa hapa. Inapokuja El Nino, Bwana Rais, tuliambiwa tujitayarishe. Sisi hatujui tutajitayarisha vipi. Kujitayarisha kwetu ni kukuambia wewe Bwana Rais, hii barabara imetushinda, na tunakuambia sawa. Thank you. Mimi ninakuambia Bwana Rais, ninakuheshimu Bwana Rais. Tuko hapa sisi ni wananchi wakereketwa. Tumekuomba kabisa Bwana Rais, kwa unyenyekevu Bwana Rais, hii mvua inapokuja El Nino ikute hii barabara imetengenezwa, na tumeambiwa bado wiki 2. Kwa hivyo tunajua serikali ina uwezo wote ule, chini ya wiki 2 itatengenezwa. Kwa hivyo tunakuomba Bwana Rais ushughulikie barabara.
MCA yuko hapa, tuko na mbunge wetu yuko hapa, na hakuna kitu ambacho anatusaidia. Ni kitu gani ambacho anatusaidia katika hii Jitoni? Sisi tunahangaika kila kunakokucha, tuang'ang'ana, tunatafuta huku msaada huku na huku na huku. Tumejaribu kuwaita waje kwa meeting, hatujawaona. Msaada wetu uko wapi? Hawatusikilizi yani. Wangekuwa wameshafika hapa kidogo wangesikiliza kilio chetu. Sasa hivi tumewaita, hakuna hata mmoja ambaye ameweza kujitokeza kuja hapa kusikiliza ni kwamba hawa wanajomvu wanaongelea nini. Mabarabara ni mengi mpaka Mliloni huko kote. Watu wanachelewa, watoto kwenda shuleni wanachelewa. Wanashindwa watapata vipi huduma huko shuleni. Walimu wanachelewa kwenda mashuleni. Barabara zote ni mbovu. Ni Jomvu tu peke yake ndio mbovu. Mbona sehemu zingine zote zimetengenezwa barabara? Ni hapa Jomvu kwa nini ziko kwa hivyo yani? Vijana wote wako hapa, wengine wanakosa kazi kwa sababu gani? Barabara ni mbovu yani. Kwa hiyo kitu muhimu ni kwamba ni tunataka uongozi wa Jomvu utekeleze wajibu wake yani. Ujue kwamba unafaitia nini, barabara itengenezwe. Watu wamechoka.
Kwa majina naitwa Javan Ngomeni, mimi ni mkazi wa hapa tangu 2021. Changamoto imekuwa hapa ni mambo ya barabara ambayo sasa haipitiki, na mimi nakumbuka nikija hapa Mombasa 1979 tulitumia barabara hii kuingia Mombasa, lakini la ajabu ni kwamba barabara hii kulipewa contractor akabomoa bomoa na hangeweza kutengeneza, na hii barabara haina kazi, ni just drainage alafu inatengezeka. Na hiyo shida barabara, hata watoto kwenda skulini ni shida, mtu kwenda kazini pia ni shida. Hapa Jomvu, Nyali Ndogo, Jomvu ni tabu kweli kweli. Mambo mengine pia ni mambo ya maji. Pipe imepita hapa, lakini ndio nikawa naomba at least rais aamrishe waziri wa barabara, kwa sababu hii barabara ndiyo alianzisha 2018 hapo Jomvu, na waziri wa maji, ili watu waweze kupata maji badala ya kuletewa maji na buza ambayo saa ingine ni ya kubahatisha. Kwa hivyo hiyo yote inaleta mambo sababu ikifika usiku ni giza, ni balaa hapa. Kwa hivyo mimi naomba serikali kuu iangalie hiyo mambo ya barabara, amrishe waziri wa barabara Amrishe waziri wa maji tuweze kupata maji hapa, maanake sisi tunapewa bure, hapana. Lakini changamoto imekuwa hapa, mambo usalama imekuwa ni shida kwa sababu ya barabara ni mbaya.
Kwa majina mimi naitwa Christopher. Naitwa Christopher Amaswache, mkaaji wa hapa Jitoni Nyali Ndogo. Matatizo tuko naye hapa barabara, barabara shida. Barabara, watu wa barabara walianza barabara wakafikisha hapa. Mvua ikinyesha hatuna vile tunaweza pita, hatuna vile tunaweza tembea, vumbi imejaa, tunakula vumbi kila upande, kila kona, kila sehemu. Tunapata matatizo hata sisi wenyewe ambao tuko walemavu namna hii kutembea ni mashaka. Mvua ikinyesha hatuwezi kutembea ndani ya matope. Ndani ya matope tunakwama, magari haziwezi pita. Biashara ambazo tunafanya hata kupata mali ya kuuza ni ngumu. Kupata spares za kutengeneza mapikipiki ni shida. Barabara imemaliza hata mapikipiki zote. Tunaomba hata serikali yetu iweze kutuangalia angaa tuweze kujua vile tunaweza jisaidia ndani ya maisha. Sawa, ni hayo tu.